Wacha nipige. Ananipigaje huyu? Mafi shagala. Eti mafi shagala
ابعد ابعد ابعدي.
Unanipigaje wewe? How do you beat me?
ابعدي.
Ah, ananipigaje huyu?
اي ها، صوري سوي صورة.
Unanipigaje?
سوي صورة سوي صورة سوي.
Ah, ah, I don't work for him. Ananipigaje huyu? Ana mafi shagala, ana mafi sadia, ana mafi zabibu. Unanipigaje ukae na shagala? Mashagala zako wote wanaenda. Unanipigaje wewe?
ما يجلس هنا المطبخ وانت جالسة هنا.
So what? Ana kalasi shughuli yuna ana kata kata pesa.
لا،
Guy, ah, ah. Ananipigaje huyu?
اضربك والعن ابوك اللي جابت يا بنت الكلب. انت بنفر سيده ما في كويس.
La, انت ما في كويس.
لا. لا.
انت ما في كويس.
امشي.
Pige. انت ما في كويس. You are not good. You are not good at all. Come and kill me. Come and kill me. Kuja uniue. Sadia ameenda. Zabibu ameenda. Ah, ah. Ana kalasi shughuli. Ana kalasi shughuli. Unakuja unanipiga unanipigaje? Wani babangu. Inti baba ana.
والله لا العنس والله لا العنس قسم بالله العظيم لو جيت العنس.
Ah, wewe umenizoea vibaya.
والله.
Mafi كويس. Hey.
فكرناه يا اخو.
Imagine ananipiga mimi. Unanipiga mimi. Mimi ni baba. Why ana inti baba ana. Why are you beating me? Unanipigaje mimi?
ابعد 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 يا ابعد، انا باخذ انا بها الجوال، انا بلعن جدفت هذا والله لا العن جدفت. انت الحين انت مطلع الجوال، انت مزين الجوال ها؟
لا لا لا
اصبر، لا انا ابي الجوال، انا ابي الجوال.
يا عبد الله فك من شرها.
جيبي جوال، جيبي جوال، هاتي.
We Mungu atupeange nguvu sana tukifanya kazi kwa hao watu guys. Mungu atupeange nguvu. But kama kuna kitu unafaa ujifunze kwa hii video. Nyinyi wenye mlibaiwa simu na hawa nyarafu. Kama unajua simu yako ulibaiwa na hawa Wayahudi, hebu nunua sasa simu yako. Nunua sasa yako, ukuwe na mbili, ukuwe na yenye walikubaia na yako. Manake unaona huyu msichana vile amekosewa, amepigwa, alafu bado anamuitisha simu na maybe simu ni yake. Obvious si simu yao, maybe ni yake. So ingekuwa ni if ni wao wamemubaia, atachukuliwa simu, atakatiwa mawasiliano zote, atabaki hivyo. So if wewe uko hapo na umebaiwa simu na nyarafu zako, Wayahudi wako ndo walikubaia simu, hebu jibaie simu ingine mpya. Ujue hata ile siku utakatiwa mawasiliano, like ukatiwe wifi, your people can call you direct. Ujue watu nyumbani wanaweza kupigia direct na ile maybe sim card ya Safaricom ama vitu kama hizo, cause hao watu sometimes unaweza wategemea hata like wakudisappoint sana. Kitu ya kwanza inafika aje eti mtu atatoa belt uchape. I don't know, like hawa watu hawajui kama tunachoka guys. Tunafanyanga kazi wao wenyewe wameshindwa kuzifanya. Kwa hizi manyumba tunafanya zile kazi wenyewe wameshindwa kuzifanya, but hawaonangi kama tunachokanga. Hawaonangi kama mili zetu ni kama zao. Wanaonanga ni kama sisi ni marobots, manija, tuko na ma extraordinary powers. Ufanyie mtu kazi guys, kimwanaume si kibaba kyako. Na ndio niliwaambia siku hizi hakuna kuita mtu baba. Baba ni mwenye alikuzaa, kiitanishe jina yake, muitanishe jina yake, ama muitanishe na mtoto baba fulani, ama saa zibaki hivyo. Maanake tunaita hawa watu baba, wanatuzoea, wanadhani kama ni wao, like ni wao walituzaa. Kuna imagine mtu akutolee belt akuchape. Na pengine upate kiofisi kiko pale una complain hawakusaidii. Halafu niambie mzee angepata mtu wa hasira. Mimi huyu msichana ni mzuri. Ah, huyu msichana nimempea mkono. Juu mimi iwezi fika hapo. Mimi tu hasira twangu tunakuanga hapa. Like na kwa ule mtu amefikwa na hasira hapa. Siwezi kubali tufike hapo eti unanichapa belt ya kwanza, ya pili, ya tatu, to make the matter worse unanikaribia uninyang'anye simu. Si vizuri. Na sijui ni aje tutaonyesha watu that tuna deserve heshima, tunafaa kuheshimiwa, tunafaa tuonyeshe that pia sisi miili zetu ni kama zao. Sisi si marobots kama vile wao wanafikiria, ama manija ama watu like watu hatuchokangi, watu hatusikiangi uchungu. Sasa utaona sasa, mjinga amefanya hadi mabibi zake wakaexposiwa, sijui ni mabibi ama ni wasichana ama ni nani. Amefanya wakaexposiwa, na kwa hii dini yao mwanamke hafai kuonekana uso. Uzuri yeye ndio amefanya na kisirani yake amefanya waonekane uso.
And you guys, kama unafanya nyumba iko na hao wanaume, hebu avoidingi sana kukaribiana na huyo mwanaume, hata kama ni mzuri aje. Hata kama ni mzuri aje, usikubali kuzoeana na yeye. Kuna wale wenye maybe kimubaba kimekaa pale kwa kiti and wewe utakuwa kwa nyumba ukizunguka hapo ukisafisha nyumba. Usikubali like kufanya anything mwanaume akiwa kama amekuja sitting, toka hiyo sitting enda mbali. Amekuja kitchen, toka kitchen. Mali amekuja, kama we uko place yenye yako, hama pale. Usikubali mupatane hivi hivi, hata kuongea na yeye usikuwa unaongea na yeye, ongea na yeye through bibi yake. Unataka kitu kutoka, maybe ni pesa, itisha bibi yake. Maybe ni kitu unataka, itisha bibi yake, ongea na bibi. Usitake mzoeane, usitake mupatane mahali popote. I don't know kama you guys mnakumbuka story ya Halima. Halima vile alikuwa anaenda Donia, hiyo nyumba iko na wazee wengi, alafu wote wanamsalimia hapo juu ya mazoeano. Na tunajua chenye kilifanyika mwisho mwisho. So guys, usikubali mahali unapatana. Kwanza hiki kimwanaume kinaingia room yenye iko na wanawake, anakuja kuchapa kadama. Huyo ni mwanaume suruali, huyo ni mwanaume mwenye hata hana adabu, wale wenye hata wanaweza rape mtu. Mungu atupeange nguvu cause we. Alafu kuna mtu bali anangoja aweke michango yake ya kijinga hapo achangiwe pesa. Mungu atupee nguvu guys. Kufanya kazi like kujitolea kutoka Kenya kukuja kwa hizi manyumba za Waarabu kuzunguka na kupitia hizi mambo tunapitianga huku si it's not a joke, si joke. So we. Na guys usiwahi pea, nimewaambia kama boss wa mwajiri wako ni yeye alikubaia simu, akikuitisha hiyo simu mrudishie. But kama si yeye alikubaia, usikubali kumpea. Kama ulijibaia, usikubali. Mimi hapo na umebaiwa simu na hawa watu wako, ng'ang'ana vile utabai yako. Na niliwaambia kama uko kwa nyumba yenye unaona hizi mambo na kupigwa pigwa ama kuumizwa mwili wako, hebu tafuta vile utatoka kwa hiyo nyumba. Tafuta tu, ukiona ofisi haikusaidii, tafuta vile utatoroka. Hata ukitoroka we kemboi, lakini ukemboi kuwa na akili. Ukemboi lakini ukijua ni nini kimekutorokesha. Kemboi ukifika huko nje ukuwa ume keep in mind ni nini kimekutoa huko nje, si ndio? Na utaona life ikienda mbali. Like utakuwa just okay. Lakini kuvumilia mtu akugonge guys, usikubali. Usikubali. Mwili hainanga spare parts. Mwili haina spare parts guys. Ba,